Mabangi. Unaamua kumleta mvuta bangi haja nidharau mimi.
Kimewaka.
Pombe mimi ninywe pombe mimi. Mimi.
Anko vitu gani sasa hivi anko, brother.
Baba, baba.
Brother, unamwona anko?
Baba. Binamu, sikiliza, nimewaambia.
Hivi huyu baba yako ni mzima?
Tena muda nilikaa muda hapa, niko tu nawasikiliza kimya, sio kusema kama nilishindwa cha kuongea mimi. Kwa sababu tu niona tu acha niheshimie ni mzazi. Mambo yake yale. Mnamsahau?
Ah, tuondokeni bwana.
Msitishike hata na lolote, no mambo yake mzee wangu.
Bro, nakwambia mjomba wako nimeshamwambia hivi damu yake imeshaanza ganda yangu bado ingekila changamka.
Cheki jinsi alivyofanya.
Ipo siku tazipanga fresh tu tunazipanga.
Nimeshaambiwa nendeni mtafute hati kule.
Baba Tifa.
Hati gani nazo? Mimi nimepatia haki mimi.
Mtafute hati. Mimi hizo msiniulize swali.
Wewe sijala kuuliza wewe, mimi nimepatia haki.
Jamila! Jamila! Sasa mbona uniletea maji madogo? Basi. Ikaa kwanza hapo. Kuna Jamila mwanangu. Unajua kama mimi baba yako huwaga nakupenda sana.
Najua.
Na kwa hiyo nilikuwa naomba unisikilize kimakini jinsi ninavyoongea. Siku ya leo ni siku ya furaha kwako na furaha kwangu. Na kuomba sana sana mwanangu. Umesha kuwa. Hapana, mimi naweza penda kesho kesho yake waniite baba. Kwa hiyo nimekutafutia kijana mzuri sana ambaye anaweza kukuoa. Sababu na miaka imeisha zidi mwanangu.
Kijana yupi huyo baba?
Kijana mtaratibu, mnyenyekevu, tena sala zote hazimpiti. Ni mtoto wa dada yetu marehemu hapo chini.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Dada yetu ambaye alifariki muda mrefu, Zabibu, kijana wake pale.
Idrisa semesha o.
Sio huyo, Mustafa.
Mustafa? Baba. Mustafa?
Ndiyo, kijana mzuri, kijana mtaratibu. Mimi nampenda sana yule kijana. Mwanangu sihofu, mimi ndio nimekuchagulia kama baba yako. Yule kijana yule, kijana mtaratibu, aliiga kwa mama yake. Kijana yule hata hapa katika huu mtaa wanamkubali. Kwanza si mtu mbaya, anasema vizuri katika huu mtaa. Pili, kijana ambaye anajiamini katika kuongea hata mbele ya watu, anaongea vizuri. Mwanangu,
Baba, ila mi sina mazoea naye.
hauna mazoea naye?
Ndio.
Subiri sasa nitakuonesha. Mimi peke yangu. Sawa? Nitamwendea, nitamtia chini, nitamuonesha. Sawa? Ili wewe uwe na mazoea na yeye. Sitaki uende fasi nyingine mwanangu, na kuapia na mbele ya Mungu.
Malama. Embu njoo. Amna. Hii usio neno vitu vya hivi Malama. Nimeshakukataza muda mrefu.
Malama, kabla yote kwanza nisamee mke wangu. Najua nimekukosea. Lakini Mama Lama, hata kwenye mazishi ya dada hata wanachukiaga mtu Mama Lama. Una sura nzuri, usitaki kuwa na tabia ya shetani. Nisamee mke wangu. Najua kuwa nilikukosea. Nisamee mke wangu, turudi nyumbani. Sito nilifua. Utafikiri jafuliwa. Nachoka. Kumbe una msaada mkubwa sana katika maisha yangu. Usinitizame hivyo Malama. Wantia aibu.
Baba, umemaliza?
Siwezi nikamaliza kuongea kwako mke wangu. Na kuachia uongee.
Sawa, ulisema sikufika kumnani ya dada yako. Mbona mimi njo nilikuwa eko? Mimi njo nilimuvika. Nilimuogesha, nikamuvika na nikamvalisha sanda. Mbona wewe njo hukufika? Mimi nilitoka pale mpaka saa 6. Ndio nilitoka iko.
Malama.
Wewe uko yafika?
Unamaanisha wewe ndio ulimvika sanda?
Mwingine nani anapasha kumvika? Sasa we dada yako alikufa usiku, wewe unakuya saa 7. Sikukuwa na kuwazia. Na pointi yako ni nini?
Nisikie mwanangu.
Sawa baba, lakini mimi mwenyewe nitatafuta mazoea naye.
Asante sana. Nashukuru sana.
Hilo siyaingililie sana babangu.
Haina shida, haina shida mwanangu, nakupenda sana.
Asante.
Tia ya maji humo ndani. Na hii chako. Mdogo wako yuko wapi?
Haiko sasa ameenda kucheza.
Ameenda kucheza? Ah, mtoto huyu.
Ndo huyo hapa amekuja.
Na yuko wapi?
Ndo huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu.
Hiyo kinga hiyo unazurura nayo sana we.
Oh, shimama hapo.
Anatizama sana kumwacha chakula yake.
Yako iko ndani. Nende nikakupakulie.
Mama Lama. Hayo yote hayo nafahamu. Na sijachelewa kwa sababu nilikuwa sijui. Mama Lama, mimi nimeshachoka mke wangu. Sitoweza kuishi peke yangu. Sitoweza Mama Lama mke wangu. I'm sorry. Naomba turudi nyumbani. Acha ninyanyue hili ndoo niweke kichwani, twende nyumbani Mama Lama. Twende nyumbani mke wangu. Nakusihi mke wangu, twende nyumbani. Sintorudi tena kukutesa. I promise, I swear to God.
Baba, hachi hapo. Haiko njo unitoaka nyumbani kaenda kwetu. Mi mwenyewe ndakuja kule kwako.
Mama Lama mke wangu. Basi niambie utakuja muda gani? Sitaki vya kesho mimi, nina shida ya kuwa na wewe nyumbani. Twende. Oh.
Nilishakwambia ndakuja.
Mama Lama mke wangu.
Sinishakwambia ndakuja.
Sawa.
Ndakuja nyumbani.
Sawa Mama Lama, nakusikia. Acha basi hasira. Acha basi mke wangu. Wewe sio kazi yako. Kwa hiyo ndio unaondoka?
Ndio.
Sasa twende basi nimtazame mtoto.
Mimi unichunge nyumbani uko nakuja na mtoto.
Mama Lama wangu. Usikawie mama, utakuta nimeshaandaa kila kitu. Nakupenda mke wangu. Na mimi ukorofi unazidi.
Oh, hey, yeah. Mama, Chekesha, ulitufunzaga, ulitujaza moyo bila mizozo, ulituchea, oh mama we, hey, mama yetu umetoweka, tulikupenda sana, oh highway, na dunia yote imezimika, hakuna tena mwanga
Isa. Hebu niletee nani ile nani kale ka nani kando kale.
na machozi yanadondoka, mioyo inalia.
Watapika wewe tunasababu chakula cha umepiga umechia chumvi nyingi. He? Hauyakoga? La. Allahu Akbar mtume. Yaani mpaka sasa hujakoga. Maji umechia kule nyuma tangu saa ngapi?
Size.
Wewe amecha maji kule nyuma saa ngapi? Kama sio kama saa 10 na saa 12 asubuhi.
Akafanya anacheza mpira.
Wewe wakaje wewe? Eh?
Sasa nyinyi
Ah. Yaani afadhali tunakuja wewe.
yaani siku haiwezi ikaisha bila kugombana.
Hakuna wewe muulize amechia maji saa ngapi? Amechia maji saa ngapi hadi saa hizi?
Ah, ni mwanaume sasa unamfuatilia nini?
Ah, salamu alaykum kwanza bana, salamu ya muhimu.
Wa alaikum salam. Sasa nyie fujo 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 kwa nini?
Ametia maji tangu saa 12 asubuhi. Alfajiri yani. Anataka kuoga hadi saa hizi.
Kwani wewe ulikuwa wapi?
Ameenda kucheza mpira huko.
Na wewe jiangalie utakuja kupigwa.
Sio kupindua, nitakuwa namkomoa kila siku.
Yaani mmeshindwa dada yenu. Yaani nyinyi wajinga. Dada yenu kunaosha masahani, nyie mmekaa tu hapo kugombana tu.
Ya sina mtayarisha sasa siku hiyo.
Wajinga.
Dada mwenyewe.
Kwa vipi nyie?
Dada mwenyewe hajui kupiga.
Wapi?
Nasema uongo mama?
Haujui kupika mama?
Na nasema uongo. Hajui kupiga.
Wewe unajua kupika? Wewe mwenyewe nimekufunza hapa juzi juzi.
Simuulize. Ah, muulize mwana mpigie ndani.
Wewe mwenyewe wewe unajua kupika?
Wewe kuoga. Wala tena wewe kuoga.
Na wewe jiheshimu.
Tena wewe. Isa usinitafute Isa.
Basi mwache sasa aende aoge. Ah. Yeye unavurugu mtoto wa kiume vipi?
Ah, sugua masahani yako bana.
Vipi shemu?
Ah, yuko poa ba.
Eh bana, ile sombe alichuma jana.
Ah, alizichuma ila zimemshinda kupika.
Mimi nimeshazitandika hiyo jana hivi kwa sasa.
Ah.
Na ndama zingine.
Ah, sitoki.
Hautoki?
Sitoki baba.
Ah.
Maana mambo amekwama huko.
Eh.
Ila na wewe naye jifunze kupika. Muda umeenda, miaka inaenda hii. Jifunze. Ujifunze. Sawa. Wala kwa siku nyingine fika hapa wote wako wala kupigia.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Karibu mjomba.
Karibu kaka. Asante. Karibu.
Endelea na kazi.
Baba, tumemaliza. Anko, tumemaliza.
Endelea.
Karibu.
Mpo lakini.
Tupo baba. Wewe Mustafa.
Yupo.
Leta hichi kitu huko mjomba amefika.
Hey.
Fanya haraka huko mwana chikogota.
Kitu gani?
Anko, salamu alaykum.
Hivi Uisa ameshaenda kuoga ama bado?
Ameshuka.
Eh. Karibu. Ni nami niletee kiti kwanza.
Sema anko, umefika muda mzuri, hujazaliwa munjala. Ah!
Wewe ndio uko humo?
Eh. Akajui kupika. Jana kutangaza mwaka.
Na wewe jiheshimu. Huu ni dada yako hapo unamtangaza vipi?
Aolewe. Mpatie kijana wako uone.
Leta kiti huku.
Tena mzee Yesu anaanza kuletea chumvi. Jana nikulisha yale maharagi.
Na mzee anko naye anakuwa mvivu wa kula sombe sana wangu.
Yale maharagi yale yalikuwa na chumvi.
Eh. Amesema kuna mtu anakuna kupitiwa.
Na bado.
Ah, karibu hapo.
Asante sana. Ungesogea moshi.
Mjomba naye huo.
Kama mjomba.
Mjomba Sharobaro.
Kama mjomba.
Ah.
Mjomba una
Hapo sana kujogelea sana mara moja.
Aya, na wewe jiheshimie basi mjomba huyo.
Iwe beef.
Haya, karibu mjomba.
Habari za hapa kwanza.
Salamu.
Mpo lakini?
Ah, nashukuru Mungu.
Sasa tokea aanze kuosha masahani, hatomaliza huyu.
Yaani wewe mwache hivyo hivyo. Eh. Ya, ukisema hapo ananuna.
Ah, na wewe maliza. Ni leo.
Kwa hiyo mna sabuni ngapi humu? Yaani sahani moja na sabuni moja.
Ah, mwache atamaliza
Nisiwaone huko. Sabuni sina.
Ewa usitunani tukasikie mama Zabibu. Anapenda jina la mamake.
Atakuja. Atakuja kuchukua sabuni, wewe usiogope.
Mjomba.
Dawa.
Huu sio wakati wa kuongea mambo mengi.
Kwa mtu wangu kwanza. Tuendelee, tuendelee.
Ikiwa unataka kuni
Ah, mjomba.
au kauyagi wa kuwa nyoka wewe.
Siwezi. Ah. Basi umekuwa nyoka.
Sasa huu sio wakati wa kuongea mambo makubwa. Lakini najua mama yenu aliacha vitu vingi.
Ndio.
Kuna majumba, mashamba Na pia bila kusahau mahati zipo. Eti.
Kweli?
Ndio.
Kweli. Kiufupi kungambo ya zahati, vile vile mzee unajua kwamba mimi siishi hapa. Wakati nilipooa niliondoka na familia yangu. Nafikiria wakati ya kikao cha kwanza, wakati tulikuwa na Rubangabanga, mzee Rubangabanga, nafikiria nilikwambia kwamba mimi sikukuwa naishi hapa. Nilikuwa na familia yangu huko. Wakati mama alifariki, mwenye alikuwa karibu sana na mama alikuwa ni Mustafa na Isa. Hao ndio walikuwa karibu sana na mama. Kungambo ya hati sijui kwamba Mustafa anaweza kusema aje, kwa sababu tumesha tafuta nyumba nzima tumekosa. Kwa hiyo labda Mustafa anaweza kajibu hapo kungambo ya hati kama ameshaziona ama bado. Kwa sababu yeye ndio alikuwa karibu na yeye ndio anaishi hapa sana. Labda anaweza kuacha kuzungumza hapo.
Ni kweli. Hata hujakosea. Mustafa, kijana wa maneno mengi.
Mr. Madrid.
Mjomba. Mjomba, najua fika ya kwamba mama yako alikuwa anakupenda sana. Unaona sana? Wewe ulikuwa ukipendwa na mama yako sana. Najua kwamba unafahamu vile vitu wapi vilivyo. Eti.
Ni kweli anko.
Ndio.
Mama ameniachia zaidi ya hati. Ameniachia masikio ya kusikia mtu na kwato kwa mbali mahali ambapo sipo. Ameniachia masikio ya kusikia ndege inavyopita angani. Mama ameniachia macho ya kuona huu ni mlinzi, huyu hapa ni mwizi.
Unamaanisha nini?
Anko, kikweli tumeshatafuta sana, tumekosa. Brother Idrisa ni shahidi, anajua. Alafu kitu chengine anko ambacho tulikuwa kifahamu, mimi kwenye chumba la mama nilikuwa siingii sana. Ambaye nilikuwa naishi na mama, analala na mama chumba kimoja ni Aisha. Mimi nilikuwa nalala chumba changu kule vile pamoja na Aisha. Na Aisha nikamfukuza kwa sababu ya uchafu. Mpwa wewe ni ule, sijui amegaa kani kwako kani kwa nani mimi sijui. Ni mchafu hapendi kuoga.
Inaonekana huko alikuwa mchafu.
Sijasema hivyo.
Matusi hayo.
Sijasema hivyo. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Ila
Mjomba, kuna kitu hapa sielewi. Labda niwaambie ni kitu. Hivi hamjui kuwa mimi nipo upande wenu?
Steve Maker, baby.
Ah, jamani pika vya kweli ha?